Hiyo ni nyimbo mpya ya Zuchu inaitwa Pwita. Leo nitakutajia maana ya neno pwita. Nitakutajia maana ya neno pwita. Bwana, pwita maana yake ni wanaume ambao hawana ndevu kabisa. Yaani kabisa. Unaelewa maana kabisa wewe? Aidha una ndevu mbili au tatu au nne. Lakini pwita ni yule ambaye ana ndevu kabisa. Kwa hiyo moja ya kigezo cha Zuchu anapenda wanaume ambao hawana ndevu. Sema ndio hivyo anapata bahati ya kukutana na wanaume wenye masharubu. Yaani pwita maana yake mwanaume ambaye ana sharubu kabisa. Unaona hapo kidevu cha Zuchu, unakiona hapo? Na kidevu cha huyo jamaa. Yaani vinalingana kabisa, havifanani. Kwa hiyo leo nitakutajia listi ya mastaa wa kiume ambao ni mapwita. Leo Zuchu kaamua kutoboa siri ya wanaume mapwita. Leo nitakutajia listi ya wanaume mapwita. Mapwita, wa kwanza ni Young Lunya. Huyo ni pwita namba 1, ameshika nafasi ya kwanza, ni msanii wa hip hop. Ile ndo pwita kubwa kabisa. Pwita linaloongoza, halina sharubu hata moja. Kwa hiyo hili tunaita ni nani? Lipwita. Hilo ndo lipwita la kwanza. Lipwita la pili, namba 2 kashika. Namba 2 kashika Keituga kutoka kule kwenye lebo ya King Music. Hili ni pwita namba 2. Halina sharubu hata moja. Yaani hili ndo halina hata ile hata haidi ya malaika tunasema hata tu haidi hata ndevu hana. Hilo ni pwita namba 2 kutoka King Music. Pwita lingine la namba 3 kashika Yankira. Huyo ni msanii wa hip hop mwingine tena. Bwana, mimi nikajua hip hop wagumu bwana. Lakini huyu at least kidogo hata za ulisi zile zinaonekana onekana. Za kutafuta zile za ulisi zipo zinaonekana onekana. Ile ndio pwita namba 3. Twende pwita namba 4. AY Master. AY Master kashika namba 4. Ili ni pwira namba 4. Heshima yako legendary mkuu. Huyo ndo legendary mkuu. Yaani huyo ni kwa wale malejendari wote, huyo ndo president wao. President wa malejendari AY Master. Lakini wewe ni pwira, una ndevu. Pwira namba 5 ni Deep Voice kutoka pale Wasafi Media, WCB, lebo ya WCB, D Voice. Hilo ni pwira namba 5. Nalo halina hata ndevu moja. Yaani hata vile vinani tunaita vinani vile vimaraika hana. Hata vile vitoto vitoto vile hana. Hata hajawahi kunyoa. Huyo sijui hata kama za nani atakuwa nazo. Hilo ndo pwira namba 5. Pwira namba 6 tunaenda kwa Mbosso kutoka pale lebo ya Wasafi WCB. At least huyu anazo zile za ulisi zinaonekana mbili tatu, si unaona? Lakini zile za juu hana, za chini huku anazo. Akiweka dawa at least zitakuwa sharubu. Huyu at least anazo mbili tatu. Lakini hao wengine au hata dalili za kuwa na ndevu hawana. Hongera sana bwana Mheshimiwa Mbosso, hongera sana. Endelea kuzikuza kuza. Najua kwenye ukoo wako watakuwepo wenye mbili tatu. Kwa hiyo ndio maana wewe umerisi.